Well, baada ya maneno kuwa mengi mtandaoni kuhusu Hamisamobetto na ndoa yake, finally katupostia hii video nzuri sana. Well, hello everyone, welcome back to my channel. Kama ni mpya kwenye hii channel yangu, basi usisahau kusubscribe, kulike and comment.
And guys,
Without wasting time, let's get right into the video.
oh,
Okay guys, Hamisa amekuwa anashambuliwa sana kwenye mitandao just because Aziz Ki sasa hivi haiko nchini, kaenda zake Morocco. So page za umbea zinaandika oh, Aziz Ki kaacha mke na mtoto da I mean Tanzania kwa ujumla kaacha mke na mtoto. Na sio hapo tu, watu wanasema nini, ndoa hakuna tena. Kuna hii video hapa na pictures mimi niwaonesheni ambazo Hamisamobetto hajaonyesha kuwa amevaa pete yake. Kwa hiyo watu wakaanza oh, Hamisa sasa hivi tena ndoa haipo. Si mnaona wenyewe hapo kidole chake kitupu hakina pete. Kwa hiyo hii video bwana ikazua maneno huko mitandaoni, wambea wakacharuka kwamba bwana hii ndoa bwana ishakufa. Na yale maneno ya kwamba Aziz Ki hakumuoa Hamisa yakaa sasa, okay, kumbe kweli hawakuoana watu bwana, walikuwa wanatuzuga tu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaongea kwenye side yake. Well, pia kulikuwa kuna video ambazo Aziz Ki anaonyeshwa akiwa airport anasafiri, akaonyeshwa Hamisa pale anarudi mbio kwa hasira, lakini baadaye tukaona tena naye Hamisa kaenda kamfuata baby wake. Kwa hiyo jamani, msiwaombee watu mabaya, wale wote mliokuwa mnaombea hili penzi mabaya wako pamoja na kamfuata, yani wako wote sasa hivi muda huu. Well guys, si mnawaona wenyewe hapo waambia, kwa nini mnataka ili penzi livunjike? Mna shida gani? Hamisa hanaga shida na mtu, Hamisa iko very very cool, ila watu walivyomwandama this time aliwajibu. Kawajibu, maana kuna watu walimwandama hatari, uwe na mtupia neno hili, uwe na mtupia neno hili, akawajibu bwana. Mfano kuna huyu ambaye ndo comment ambayo imetrendi sana. Okay, kama ni hivi tulosoma Cuba tushajua ndoa chali, hakuna ndoa tena hapa. Vazi la ua jeusi na kidoleni bila pete ya ndoa ni ishara ya ndoa ya Hamisa na Aziz Ki kuwa imefika mwisho. Well, sasa sikia Hamisa alichomjibu, kaandika hivi: utaniambia unatumia ungo gani usiku kupaa ni kununulia. Well, kwa nilichoelewa mpaka maanisha kwamba huyu mchawi, kwa hiyo ungo anautumia amwambie Hamisa amnunulie. Mbona watu walivyokuwa wachokozi jamani kwenye mitandao. Hamisa sio mtu wa kuongea ongea sana, lakini watu wanafanya mpaka aongee just because of these pictures eti wajeusi jamani, mtu kavaa nguo yake nzuri kapendeza, watu washateki kama ndio mtu kaeka ua jeusi. And this video kuonyesha kwamba hana pete kidoleni, watu wakatia pale tiki ndoa. Comment zilikuwa nyingi sana, yani watu wengi wamemcrush na yeye amewajibu. Ameona ambayo hii sasa imezidi, huyo mtu basi hakumwacha, alimjibu. So kwa za ndani za ndani, sasa hivi Hamisamobetto yuko zake Morocco na mume wake. Na hii video bwana katupostia leo. Hii ni walienda kwenye vacation waka take pictures and hawakuzipost na videos. Kwa hiyo hapa Hamisa leo ametupostia. Hebu angalieni hapo walivyopendeza na different outfits. Kwanza kuna hii hapa ya kibichi fulani hivi, hiyo hapo. Yani hey, wamependeza hatari, cheki walivyonoga. Then kuna hii hapa alafu kuna hiyo. Kwa hiyo bwana, hawa watu msiwaombee mabaya, wako na wataendelea kuwepo na penzi litazidi kunoga na watatuletea watoto. Kwa hiyo mnawasubiri waachane, endeleeni kusubiri, sogezeni viti. Mkikaa kwenye viti mtachoka jamani. Chukueni majamvi, kaeni chini, chukueni na mito, pumzikeni msubiri. Jamani waja, pumzikeni msubiri, hili penzi lipo na haliwezi kuondoka. Well guys, kama umeenjoy hii video, please usisahau kusubscribe, kulike and comment. Pia like hii video, haikuchukui hata muda, haichukui hata bando lako kulike. Like hii video.
Na kama ulikuwa hujaweka notification on, make sure unaweka notification yako on. Thank you so much.